Natumai ubuheri wa afya mtazamaji popote pale unapotazamia Pwani TV. Hizi ni taarifa za Mwambao, lakini kwanza vidokezo. Mradi wa vijana kukusanya taka Kisauni wazinduliwa. Wakazi wa Kikambala wavamiwa na funza. Vituo 10 vya kurekebisha tabia kujengwa humu nchini. Kimataifa, Waganda kufanya kazi Saudia. Naam basi mtazamaji, kwa kina cha taarifa hizo ungana nami hadi tamati. Nafahamika kama Aisha Mwjumla, naye mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Mwamuye. Huenda tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wa kaunti ya Mombasa likazikwa katika kaburi la sahau. Hii ni baada ya mradi wa kitaifa wa huduma kwa vijana NYS kuzindua rasmi mradi wa kukusanya taka katika eneo la Kisauni. Mwanahabari wetu Sofia Mwakio na kina cha taarifa hiyo.
Takriban vijana 1350 kutoka eneo bunge la Kisauni watafaidika kutokana na mradi wa kukusanya taka uliozinduliwa hii leo kwa ushirikiano wa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Mombasa. Mradi huo uko chini ya huduma ya kitaifa kwa vijana, yani NYS. Kulingana na inspekta mkuu wa NYS Mpesa Ramadhan Sigomba, mradi huo unapania kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Na huu mradi ni wa serikali. Tumechagua vijana kama hao ambao mnawaona hapa, tunawaita cohorts, kwa kusaidiana na vijana wetu kufanya hii kazi. Vijana tumechukua 1350 na watakuwa wanafanya kazi ya kuokota takataka, kusanya hizi takataka na kupeleka, kuingiza kwa hizi gari mnazoziona, peleka Mwakirunge. Na kazi zingine ambazo zitakuwa mbele yetu ambazo tutazi kama barabara hivi, miradi ambayo itapatikana hapo mbeleni, lakini kwanza saa hizi tunaanza na hii ya kuokota, kufanya usafi.
Aidha, Inspekta Sigomba amesema kuwa kulingana na serikali kuu, mradi huo unapaswa kuchukua muda wa takriban miezi 3 pekee, ila viongozi wa kaunti ya Mombasa wampendekeza kuongezwa kwa muda wa mradi huo hadi miezi 6. Wakati huo huo, inspekta huyo amedokeza kuwa vijana waliojumlishwa katika mradi huo watapata malipo.
Tutakuwa tunawalipa kwa siku, tunawalipa shilingi 400 na kitu hivi, lakini tutakuwa tuna na 70, lakini tutakuwa tunawaekea 100 ya kwa sako ambayo hiyo itakuja kuwasaidia mbeleni wenyewe wakichukua loan, wakifanya miradi. Baada ya hii project ikiisha, zitawasaidia wao wenyewe.
Kufuatia uzinduzi huo, vijana walioteuliwa kushiriki katika mradi huo wametoa hisia zao.
Yenyewe shughuli nyingine nzuri sana na pia ni manufaa kwetu sisi pia vijana, na kwa wale ambao wamesoma pia bado hawajasoma, lakini sonanga sote ni vijana. Huu mradi kama ambao umefanya kuanzishwa pia ni afueni kwetu sisi. Katika upande wangu kunufaidika ni okay, kile ambacho tutakuwa unapata pia naweza itakuwa vizuri, naweza kukipangia na pia ninajua kile ninachotumia, napanga vile ninavyopanga list, pia na kunufaisha pia mimi mwenyewe, familia yangu na kimahitaji ya kwangu.
Mshahara mimi wa leo naona nimeridhika nao, yani kimimi peke yangu binafsi. Kwa sababu gani? Katika ule ule mshahara kuna sako tumeweka kwa watu 10 10 ambao itakatoa 30%. Hii 30% inatusaidia sisi wenyewe kwa sababu ni hela yetu, tunaregesha sisi wenyewe baada ya kuwa tushai apply kama loan, inaturudia kwetu sisi wenyewe, tunafanya miradi. Ile miradi baada ya hii kazi kuisha, yani ile miradi nyinyi wenyewe ambao mmejiform kama group ndio fungua miradi yoyote ile ambayo mwenyewe mwaweza kufanya, yani kwa kujiamini nyinyi wenyewe, mradi huu tutataka tufanye, mtafanya nyinyi wenyewe. Mkitaka kuuza mkaa, mkitaka kufungua duka, mtaka kuweka M-Pesa.
Mradi huo uliozinduliwa katika eneo bunge la Kisauni unatarajiwa kuendelezwa katika maeneo tofauti ya kaunti ya Mombasa, huku eneo bunge la Nyali likitarajiwa kuwa la pili katika orodha.
Sofia Mwakio, Pwani TV.
Wakazi wa Kikambala katika kaunti ya Kilifi wanahofia kuzuka kwa maafa kutokana na funza waliowavamia, huku mtoto mwenye umri wa miaka 5 akiripotiwa kufariki kutokana na funza hao. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika zaidi na funza hao ni pamoja na Bomani, Kireme na kwa Kaganzengo. Licha ya uvamizi huo kuwafikia miezi 4 baadaye, wakazi hao wanasema idara ya afya katika kaunti ya Kilifi haijaonyesha jitihada za kukabiliana na funza hao. Wanafunzi wa shule wanahofiwa kuathirika zaidi kutokana na hali mbaya ya mazingira ya shule hizo.
Hapa ni kila pahali panafunza kwa wakati huu. Kuna hapa Bomani Center, kuna Bomani Kireme hapo, Junju. Alafu kuna kwengine Bodoi Bodoi huko, Kolewa, funza amejaa.
Mtazamaji, ni karne nyingi zimepita na kutambulika kuwa ni jukumu la mwanamume kuchukua hatua ya kwanza katika kumfungulia mwanamke moyo, ama kwa lugha nyingine kumtongoza. Lakini mambo yameonekana kuchukua mkondo tofauti na wazee wetu, ambapo siku hizi kunao wanawake wanaochukua hatua hiyo ya kwanza. Mwanahabari wetu Winnie Wandera ametukusanyia maoni ya wakaazi kuhusiana na swala hili, iwapo ni aibu au ujasiri.
Tangu kitambo imekuwa ni kazi ya mwanamume kutongoza mwanamke, lakini siku hizi unapata kuwa wanawake pia wanatongoza wanaume. Hili ni jambo ambalo limeleta utatanishi mwingi sana sana kwa wanawake wenyewe, kwa sababu hawaelewi kama ni sawa ama ni vibaya watongoze wapate ama wanyamaze wakose.
Watu wengi zile self desire ama masuala ambayo wanayataka katika relationship wanayabase kwa vitu fulani. Unaweza kuta labda msichana ametizama kuwa katika ile hali yake ya maisha na wale wenzake wamekuwa katika labda background ambayo inashurutisha mtu kujihusisha na kijana ambaye labda ako na pesa, ako na ufanisi fulani, kama labda ni msanii, labda ni mtu ambaye ni public figure ambaye ako na certain space kwa jamii, so that huyu msichana anapojiunga naye basi anaona kuwa labda atapata a certain social position kwa jamii. So unakuta hizi influence zote zinashurutisha especially wasichana, kwa sababu sasa focus yao haiko tena mimi, ila haiangalii nafsi yangu, inaangalia wenzangu watasema nini instead ya mimi binafsi nitafaidika vipi ama ni nini nataka katika uhusiano.
Kulingana naye, kuna masuala mawili yanayochangia katika kitendo cha kutongoza.
Kuna wakati vijana wanataka uhusiano kwa sababu tu ni uhusiano, waonekane wako katika uhusiano, na kuna wakati mtu anataka ile tunaita labda wife material ama mke. So unakuta wakati mwingi vijana focus yao labda inaenda na age, kwa sababu mtu ambaye labda ako rika la miaka 20 mwanzo mwanzo ama early age of 20s, utakuta wenzake wako katika zile tunaita open relationship, yani relationship ambazo ziko tu wazi, leo ameonekana na msichana huyu, kesho huyu nini. So unakuta hajatengeneza mpangilio wake wa baadaye. So utakuta hata wakati anapoenda kutongoza ama kutafuta msichana, basi hatafuti msichana kuwa huyu labda atakuwa mke wangu baadaye. Anatafuta kwa sababu huyu ni msichana nataka ku have fun naye ama kujaribu labda kujibamba kwa ile lugha wanasema ya mtaani.
Akaongezea kuwa wanawake wengi hutongoza wanaume kwa sababu ya miaka walionayo.
So by the time amerealize sasa ni wakati ambao nishapata kile naweza na naweza kujikimu kimaisha, hapo ndio anaanza kutafuta relationship. Unakuta labda ako 35 years ama hata amepita. So kwa mrembo kama huyo inambidi sasa awe vice versa, yeye ndio ataenda kutongoza mwanaume, na unakuta hawa nao pia hawatafuata wanaume ambao wako marika.
Ingawa ni mwanamke anayejishughulisha na kumpaka mwanamume maneno matamu, mwanamume pia anaathirika na kitendo hiki, na basi yeye pamoja na baadhi ya wanawake wana maoni mseto kuhusu kitendo hiki.
Hiyo ni sawa pia yatokea maybe na inategemea na ule msichana, pengine amekupenda muda mrefu lakini anashindwa kukwambia, so pia atakuwa amekufanyia favor sababu alikuwa ashakwambia tayari.
Kusema kweli si haki mwanamke kutongoza mwanaume.
Kwa sababu hii inadhihirisha wazi kuwa hakuna heshima baina ya mwanamke huyo.
Mimi naitwa Mijumaa Mohamed kutoka Likoni. Mimi nachangia wanawake walijaliwa watongozwe na wanaume, hawakujaliwa kutongoza wanaume, kwa sababu mwanamke kama atatongoza mwanamume atakuwa amejivunjia market, lakini kawaida mwanamume akitamani mwanamke ndipo anapomtongoza, na wewe mwanamke huwa wajisikia kama wewe ni mwanamke uliokamilika.
Kutongoza au kukatia ni jambo la kufurahisha, na kulingana na baadhi ya watu kutongoza si jambo la kidini au kitabia. Cha msingi ni kuwa kama mwapendana, endeleeni kupendana, haijalishi. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Winnie Wandera.
Haya basi mtazamaji, kazi kwako. Kama unaona ni aibu, kaa kimya. Kama ni ujasiri, jukwani lako. Vituo 10 vya kurekebisha tabia vinatarajiwa kujengwa humu nchini, huku vituo vitatu vikitarajiwa kujengwa katika eneo la Pwani. Akizungumza na Pwani TV, mkurugenzi mkuu wa NACADA Juma Ngao amesema hii ni njia mojawapo ya kupambana na swala la mihadarati katika eneo la Pwani. Mwenyekiti huyo ameongeza kwamba watapeleka vifaa katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani ambavyo vitagharimu takriban shilingi milioni 1.9, huku wanawake watano wakifaidika na huduma ya kurekebisha tabia. Eneo la Pwani linajulikana sana na utumizi wa mihadarati, huku idadi hiyo ikionekana kuzidi kila uchao, huku viongozi mbalimbali wakiungana kupigana vita na swala hili la mihadarati.
Na katika hizo 10 ambazo tunataka kuzisupport nchini Kenya, tatu tumependekeza zijengwe mkoani Pwani. Na tunataka kujenga rehabs tatu, moja itajengwa Malindi, nyingine Taveta na nyingine Kwale, na tutashirikiana na county government na serikali kupitia Wizara ya Administration ama Interior, tuone kwamba tunaboresha ujenzi huu wa hizi rehabs.
Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo napumzika kidogo, lakini usinione na tabasamu, manake naambiwa kwamba kuna mwelekezi wangu mmoja hapa ananiuliza kama nina huo ujasiri wa kuweza kujitokeza na kumtongoza. Napumzika kidogo, alafu nitakaporejea nitawaletea taarifa za kimataifa, lakini pia nikipumzika ni upate methali ya leo.
Methali ya leo ikiletwa kwako na Pwani TV. Inuka twende ni ya waaganao. Inuka twende ni ya waaganao. Maana ya methali hii, mambo huenda kwa mapatano wala siyo kulazimishana. Aidha, hiari ndiyo msingi wa masikilizano.